Picha.
Pia zawadi
Utaiona.
Fisto, hongera.
Asante.
Umekuwa mchezo aina gani hapa visiwani Zanzibar ukikaribishwa na Feisal Salum?
Mchezo ulikuwa mzuri na burudani, watu wameenjoy, watu ambao walikuwa leo uwanjani wameenjoy burudani, na mechi ilikuwa ngumu upande wote mbili, na tumefanikiwa kupata goli mapema sana na tumefanya mabadiliko na mwisho wa siku wamerudisha, alafu tukaenda mikwaju ya penalty.
Watu walitegemea kuona kuanzia kipindi cha kwanza. Nini hasa kilisababisha usipate nafasi kwenye kipindi cha kwanza?
Unajua mimi tangu nimecheza mechi ya mwisho ya timu ya taifa ya Gabon, nimerudi sijapata muda wa kupumzika, na nimesafiri tena nimekuja hapa, yani bado nina uchovu bado upo, na kwa hiyo nilimuomba Fei ya kwamba nianzie nje, alafu hata dakika 45 za mwisho na mimi nitajitahidi ndio kucheza.
Bana, mkwaju wa penalti umekosa. Vipi? Fei kacheka sana.
Bwana, nimewaambia mimi masuala ya penalti acha la munyache bwana. Niende nikakose tena swata post. Wamesema bwana wewe ndio mfungaji lazima wewe ndio upige. Nikamwambia fresh naenda kupiga.
Fei kakucheka sana.
Mimi naenda kupiga penalti alafu yeye anaangalia kule.
Sasa alikuwa anaangalia.
Lazima ni support, haja ni support naenda kupiga penalti. Ona mimi nimemsupport, ameenda kupiga, nimemwangalia alafu kafunga, kaenda kumpokea. Sasa yeye mimi naenda kupiga, yeye anaangalia kule nyuma. Ananicheka.
Zawadi umepewa hapa na Mheshimiwa Waziri picha. Imekuwa surprise pengine wakati unapewa ulikuwa unatabasamu kama hukutegemea.
Yani surprise, sikutegemea kama waziri anaweza kunipa zawadi ya picha, picha nzuri sana. Ni zawadi nzuri na itakuwa kumbukumbu. Kila nikikumbuka mechi ya Fei nakumbuka na zawadi, kwa sababu ni picha ambayo naenda kuweka sebleni.
Umejisikiaje Feisal ametetema, amekumbuka nyumbani mlikotoka?
Yani atamisi sana kutetema, atamisi sana kutetema, atakuwa anaona kutetema mpaka kwenye TV, na leo amewezi kutetema, na kwa hiyo mimi nadhani atamisi sana.
Watu wanasema ulifanya mpaka Inonga akatetema kule kwenye mechi dhidi ya Gabon.
Lazima, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa nataka ushindi, na kama tulidraw hatukupasha kufuzu AFCON. Na kwa hiyo nilikuwa nje muda ambaye naingia na amenisupport, kaniambia lazima ufunge, nimeingia nimefunga, na lazima ateteme kwa sababu ni jambo la nini la nchi. So Simba na Yanga.
Watu wanasema kuhusiana na wewe kusalia Yanga, waambie basi watoe hofu mashabiki.
Hapa ile swali siwezi kulijibu.